Na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na kaunti ya Nairobi, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto hii leo anaendeleza ziara yake katika eneo la Ukambani kwa kuzuru kaunti ya Machakos. Anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo ikiwemo soko la Mutituni, ESP na makazi ya gharama nafuu kwa wakazi wa eneo hilo. Mwandishi wetu Nicholas Bai yupo mjini Machakos ambako anazungumza na wananchi kuhusu matarajio yao na tathmini ya ziara ya rais kufikia sasa. Nicholas Bai, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Majira ya saa 8 Rais William Ruto anatarajiwa kufika eneo ambalo nimesimama, ambapo atakuwa anawazungumzia wananchi, ikiwa ni siku ya tatu ya safari yake katika eneo la Ukambani, ikiwa safari ambayo ilianza katika kaunti ya Makueni akaelekea kaunti ya Kitui, na sasa leo hii ngoma inavutwa katika kaunti ya Machakos, ambapo tayari anaanza eneo la Mwala, kisha ingie Kangundo na baadaye atakuwa ingia katika kufungua soko la Mtituni na kisha kuelekea eneo la Miwani katika kaunti ya Machakos hapa mjini ili kuweza kufungua nyumba za bei nafuu, na baadaye ataweza kufika mahali ambapo nimesimama ili kuweza kuwazungumzia wananchi. Lakini kwa siku mbili ambazo amekuwa hapa eneo la Ukambani, wananchi wanasema vipi kuhusiana na ziara yake ya maendeleo? Je, wameridhika au maoni yao ni yapi?
Kwa majina naitwa George Kaminja, mkaaji wa Machakos Town. Leo tuko na furaha, tunakaribisha rais kwa hii town yetu sababu ametutembelea, lakini pia tuko na maswali kwa yeye. Kitu ya kwanza, amekaa sana kutoka tumchague na kura mingi sana Ukambani. Saa hii ndio ameamua kukuja Ukambani as official trip ya kuja kuleta maendeleo. Ya pili, huko kwingine tumeona amefanya vitu mingi sana, lakini Ukambani mambo ilisimama. Kama ni Thwake Dam ilisimamishwa, hakuna kitu inaendeleanga. Na sasa mvua ndio hii, mvua tatu zimepita, maji ikipita haisaidii huku kwetu. Hiyo ingine sasa tunaona anakuja kulaunch affordable house. Hiyo sio project tunaweza sema tunaweza jivunia, sababu kusema ukweli hakuna mtu amesaidika na hiyo, isipokuwa yule mtu anaenda kukaa kwa hizo nyumba. Mwananchi mwenyewe hajasaidika na hiyo. Hizo zingine ni bridge, ni crouch tu kutengenezwa, hatujana ikianza kutengenezwa, hatujui kama itatengenezwa, sababu watu wengine wanasema huko kwingine akilaunch yeye hakuna kitu anafanya, itabidi tu tugoje. Maoni yangu mimi nilikuwa nataka sana sana aseme ataweka Thwake Dam pesa imaliziwe ndio isaidie wananchi, sababu Thwake Dam inasaidia Machakos, Makueni na Kitui kwa jumla, kila mwananchi.
Mimi ni mwana bodaboda. Mwananchi ambaye ni ile anafanya kazi ile castle, na nasikia Mheshimiwa Ruto anakuja huku Machakos, na akija huku Machakos nasikia anakuja kulaunch mambo ya affordable housing. Tunaona Simba, lakini kile kazi ilikuwa nafanywa pale, hakuna siku tuliwahi kuja kujulishwa tukaambiwa kule kuna kazi. Tunaambiwa wenye wanatenda kazi kunaenda kufanya kazi pale ya mikono, kazi ya kusaidia ujenzi pale. Hakuna siku tulikuwa iona hiyo kitu ikifanyika hapa town kwetu. Lakini mambo kazi, ukienda pale unaenda unapata kuna wenye wanafanya kazi pale hata mjui walitoka wapi. Na ukiangalia sijui ni watu walisafirishwa kutoka wapi kuja kufanya kazi huku kwetu. Hiyo ni maneno moja ambayo inatufanyanga uchungu sana, kuona watu wa kutoka kwengine wanakuja kufanya kazi kwetu, na sisi tuko hapa, maisha iko chini. Hata biashara ya bodaboda imeenda chini, hakuna kazi. Ya pili, na hii mambo ya Thwake, nilikusikiza vizuri sana ukiongea kwa televisheni ukiulizwa mambo ya Thwake Dam. Thwake Dam ilikuwa ni project ambayo ingekuja kutusaidia sana huku kwetu Ukambani. Na ukijuanga tunakuanga na shida ya maji sana. Ungesaidia hiyo maneno ya maji sasa, utenge pesa imalizie hiyo Thwake Dam, tungekuwa tunafurahi sana. Cha pili, kuna hii Konza Techno City. Hiyo ni city ambayo nayo inapaswa kuwa saa hii ishakuwa imemalizika. Kuna vijana walikuwa wanatoka hapa kunaenda kufanya kazi kule, wengine walifutwa, wengine wakasimamishwa kazi, saa hii hawana kazi, wanataabika huku na kule wakitafuta kazi, sababu ile kazi walikuwa wanafanya pale Konza ilikuja ikafika kikomo, sababu hakuna pesa imetengwa kumaliza ya Konza City. Ile ingine kuna barabara kadha kadha wa kadha ambazo ziliahidiwa zikaweka lami. Kuna hii barabara moja inapitia Machakos Girls inapanda huko kwa mlima huko Kusiomomo. Hii ni barabara ya zamani sana.
Miaka mingi hiyo barabara inasemekana rami imetengwa, pesa imetengwa ya kutengeneza hiyo barabara, lakini hiyo kazi ni kazi ambayo ukiangalia, ukipitia hiyo barabara utapata hiyo barabara ni mbovu. Wakati wa mvua kama huu, shida saa zote, shida saa zote. Sasa tunaomba ukija uahidi mambo ambayo unaweza tekeleza, tusiambiwe mambo ambayo ni hadithi. Mambo tukiona kama tukifikia hii mwaka, tukienda mwaka ingine tunaona progress, na hiyo itakuwa mzuri kwetu.
Mimi kama Mkenya wa Machakos tunampenda Rais William Samoei Ruto na tunamkaribisha Machakos, lakini shida yetu ni moja, amechelewa sana kuja Machakos. Angekuja mapema tupate manufaa kama zile jamii zingine, tungefurahi sana. Lakini hiyo maendeleo ingekuja mapema, sasa tungekuwa na furaha sana hata zaidi. Tunamkaribisha tena na tena na tena, akuje tena Machakos na aendelee kuleta hiyo maendeleo, tunaihitaji sana.
Ya wananchi katika kaunti ya Machakos kumwandikia Rais William Samoei Ruto barua ya baadhi ya mambo ambayo wangependa aweze kuyatekeleza siku ya leo katika ziara yake hapa. Cha kusalia tu ni kutupia jicho kuona mambo yatakuwa namna gani. Mimi ni Nicholas Mbai, narejesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.